Kusema mimi kwamba bunge kama hili la kwetu asilimia kubwa ni vijana, tena vijana kweli. Sasa ukisema yanayotokea mengine sababu vijana nakataa, kwa sababu mimi nishakuwa kijana. Kwa hiyo kubwa ambalo nafikiri ni muhimu sana kwa wale wanao mlioko vijana na wanaokuja kujifunza kwa walioanza watu wazima, inakufanya wewe uwe bora zaidi na makini zaidi, kwa sababu utachukua vya wale wazee, lakini wewe kwa sababu ni kijana utakwenda hatua nyingi zaidi na kuwa bora zaidi kuliko hata wale wazee. Sasa hili nifikiri ni somo ambalo waheshimiwa wabunge vijana bado taifa linawaangalia, linawategemea, lakini mtafanikiwa sana mkijifunza kwa hawa wazee, halafu mkatengeneza na ya kwenu ya sasa. Kwa hiyo ukichanganya hii combination hii, lazima mtakuwa wabunge bora sana sana sana. Ni bahati mbaya kwamba tunazungumza wakati saa za 12 zimeshafika, lakini hiyo sio hoja, maanake wote mtarudi, na mkirudi naamini wote mtarudi na mtaweza kulitumikia taifa letu kwa uelevu ambao mmepata sasa na mtakaopata katika maeneo yenu. Sifa moja ya mbunge yeyote au mbunge yeyote yule, hakuna mtu mnyenyekevu sana sana kwa wananchi kama mbunge, na nyewe mnajua hiyo. Na hiyo inatupa uhuru wa wananchi kukuapproach wewe mbunge. Mbunge yeyote ambaye sio mnyenyekevu kwa wananchi wake, huyu ni mbunge mashaka. Lakini hiyo naamini hilo mnalifahamu, na sababu ya unyenyekevu ni kusudi wawe huru na wewe, waweze kukuambia mambo yao, wewe uweze kuwakilisha hapa mahali ambapo zinatungwa sheria. Kwa hiyo waheshimiwa, sisi tulifanya kazi, mimi nilifanya kazi na mzee Msekwa alipokuwa naibu spika, mimi nilikuwemo humu ndani. Alipokuwa spika, mimi nilikuwa mwenyekiti wa bunge, mpaka nikawa naibu spika pale nilikuwa tena kwa mheshimiwa marehemu Sitta, baadaye na mimi mwenyewe nikawa spika. Kwa hiyo kikubwa ninachopenda kusema, na sipendi nizungumze zaidi kwa sababu kuna dictionary hapa na encyclopedia iko hapa, dakika zangu nataka chukue yeye, kwamba tujifunze, kujifunza hakuna mwisho. Wabunge wote duniani kote, hata mkiona wanapigana ndani ya bunge, lakini uzalendo kwa nchi yao ni mkubwa sana. Yaani hiyo, we nenda mahali popote, mbunge yeyote mtakayekutana, msemee vibaya nchini kwake, mtapigana huko huko. Kwa hiyo swala la uzalendo linaloombwa kila siku, jamani, sio hiari. Kama we ni Mtanzania, uzalendo inakuwa ni namba 1, kwa sababu ni nchi yako, ni nyumbani kwako, utakaa wewe, watakaa kizazi kinachokuja na nchi yako. Kwa hiyo uzalendo katika nchi yako, ukiwa mbunge uwe mfano na watu wengine waweze kuona kwamba huyo ni kitu cha maana. Huwezi kama mbunge ukaa mahali pengine ukaanza kuzungumza nchi yako vibaya kwa mtu mwingine. Hiyo ni kitu hata wanaokusikiliza hawakusifu, wanakudharau. Hawakusifu, wanakudharau. Angalieni nchi kubwa kama Marekani. Huwezi kuta Marekani anazungumza nchi yake ovyo. Hata kwa Marekani mweusi, hata kwa Marekani mzungu, hawazungumzi nchi zao ovyo mahali popote. Mliowahi kufanya kazi na Marekani mtaona hiyo sifa. Kwa hiyo na sisi kama tukitaka kujenga nchi hii, uzalendo lazima uwe kitu cha kwanza, kwa sababu nchi hii ya kwetu sisi wote. Tofauti zetu za itikadi sisi tugawe. Sisi ni Watanzania, hata kuwa na vyama vingi kama anavyosema ilianzishwa na bunge hili, ni sheria, sio kwamba ni hiari, ni sheria. Kuwa na vyama vingi ni sheria tuliyopitisha wenyewe hapa.